Msimbazi Simba katika nyakati nzuri kabisa ambavyo walitarajiwa kufanya vyema zaidi na kujikita katika nafasi ya pili baada ya kumtandika mabao 3-0 Azam FC katika Mzizima Dabi. Leo wameweza kutoa sare ya 1-1 dhidi ya Kagera Sukari na kuwafanya wao kuendelea kusalia katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa wamelingana michezo pamoja na Azam FC, lakini tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga, Azam FC akiwa ametangulia kwa mabao 4 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ndivyo ambacho kilichoweza kuwatofautisha. Simba walitarajiwa kuweza kupambania kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu kunako huu mchezo dhidi ya Kagera Sukari na kujikita katika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mambo yameweza kuwa tofauti kwa upande wao, na hizi ndizo dakika 90 ukiachana na zile dakika za kuzungumza za kawaida na watu ambavyo wanaweza kuvizungumza, lakini hizi ndizo zilikuwa dakika 90 halali ambazo zimeweza kuzungumzwa. Simba wameweza kutoa sare ya 1-1 dhidi ya Kagera Sukari na wameendelea kusalia kunako nafasi ya tatu, hali ambayo inaendelea kuwaweka katika nafasi ngumu kuweza kuona nafasi ya wao kushiriki kunako michuano ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaofuata. Hivyo Simba wanahitaji kuendelea kupambana katika michezo michache ambayo imesalia kuweza kutamatika kunako ligi kuu soka Tanzania bara, huku wakiendelea kumwombea Azam FC na yeye aweze kuwa katika nafasi ngumu zaidi ya kuweza kupoteza michezo ambayo imeweza kusalia. Mambo yameendelea kwa hivyo, lakini ni mchezo wa tano kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda toka amekabidhiwa timu kutoka kwa kocha Benchika na watu. Katika michezo mitatu ambayo imepita, Simba ameondoka na alama tatu katika michezo yote na kufanikiwa kufunga katika michezo hiyo yote magoli ya kutosha, magoli 2-0, magoli 3-0, lakini pia 2-0 tena. Hivyo watu waliona kwamba Juma Mgunda sasa ameweza kujipata kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na wengi wakitarajia na kuomba wekundu wa Msimbazi Simba waweze kumwamini Juma Ramadhani Mgunda aweze kukichukua kikosi na kukiongoza kwa mkataba wa muda mrefu. Mambo yamekuwa tofauti kwa mchezo huu, na hii tunasema hii ndio football ambao ni mchezo ambao una matokeo matatu, matokeo ya kushinda, kusare, lakini pia kufungwa. Huu ndio football yenyewe ambayo tunaweza kuzungumza. Hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri. Simba wanaendelea kujipapatua kuhakikisha kwamba wanatafuta nafasi ya kuweza kushiriki kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiwa nafasi ya tatu sasa hivi. Hivyo wanatakiwa kupambana zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika michezo iliyosalia, lakini zaidi wakimwombea mabaya Azam FC na pia katika michezo iliyosalia. Asante mtazamaji wa Mtanange TV, endelea kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, big up sana kwako kwa kuwa mmoja kati ya wanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Lakini maoni yako ni muhimu sana pia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Unaona nini hasa kinakwamisha Simba kuweza kuhakikisha kwamba katika mechi zilizobaki wanafanya vyema na kujikita nafasi ya pili ambayo itawaruhusu wao kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Utatuambia hapo, na unaiona Simba ya aina gani msimu ujao, unatarajia kitu gani hasa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Asante, maoni yako tutayafuatilia kwa ukaribu zaidi.